Mbona roho mbaya kiasi hicho lakini?
Hivi wewe unajikuta nani? Sina kuuliza unajikuta nani? Unafikiri kutoroka hapa ni rahisi kama unavyofikiria? Eh? Yaani unatusumbua na jua kali kama vile tunamtafuta rais, kama vile tunamtafuta malikia. Wewe
Hata kama ona roho mbaya, bosi mwenyewe ana roho mbaya kama wewe.
bosi unamjua eh?
Ndio namfahamu, jana penyewe nimekuja, yeye ndo kanipokea.
Ai. Sasa kwa taarifa yako, yule sio bosi. Yule ni dalali wa bosi, kuanzia nyumba hadi mabinti kuwaleta hapa.
Hata kama mimi yule ndo bosi wangu na sio nyie.
Sasa endelea kujidanganya hivyo hivyo, na siku nyingine ukijaribu kutoroka, nitakachokufanyia nitatoa nywele hizi.
Dalaika, mwenzio kitendo alichonifanyia yule mkaka jana kimenifanya nijisikie maumivu, maana sijawahi kufanya kabisa. Ila nakumbuka kipindi nipo kijijini nilishawahi kuumiaga na baskeli. Kwa kitendo alichonifanyia jana ametonesha kidonda. Hapa yenyewe nasikia maumivu na mwashowasho kwa mbali, hata sijui kwa nini.
Pole, ila taratibu tu utazoea, na ukishazoea utakuwa unapata raha na hela pia.
Oh, sidhani kama nitazoea kwa maumivu haya ninayoyasikia.
Mimi cha kukushauri ni kitu kimoja, ili usiendelee kupata maumivu, unatakiwa usiwe mbishi ili uzoee. Sawa?
We Chiku, nani kakupa ruhusa ya kuloweka nguo zangu zote bila idhini yangu?
Milka, mbona nikolomea?
Sio kwamba nakukoromea, jibu.
Aliotoa idhini ya kuloweka nguo zako zote kwenye maji ni Laika. Sio za kwako tu, mpaka za kwangu, mpaka za Ana. Anadai kwamba nguo alizotugawia tuvae hatuzivai, bali tunavaa manguo yetu tutoka naye kijijini. Kwa hiyo nguo zetu zote zimelowekwa kwenye maji ili tuvae manguo yao. Na ndio maana unaona mimi ninavaa. Alafu nikushauri kitu. Hivi tabia za kutoroka toroka mimi naomba tu ungeachana nazo. Maana hata ukitoroka huwezi kufanikiwa. Ni utajiingiza tu kwenye matatizo.
Sasa mimi hapa nafanyeje? Mimi hapa na kimimbili changu nataka niende dukani nikachukue mandazi, maana dalaika limeninyima chakula.
Kuhusu hiyo kwenda dukani, nitaenda kukupa nguo ambazo nilizopewa, ukitaka uvae hizo, usipotaka utembee uchi. Na nikuibie siri. Mimi mwenzio jana dada Laika na ule mdada mwingine Shazma walinipa juisi, juisi ina uchungu. Nilivyoinywa ile juisi, nilivyokuja kushtuka nimekuta nimeingiliwa. Ina maana mimi hapo mwenzio tayari. Bado wewe na mwenzako Yohana.
Ah, mimi siwezi bana.
Naenda kukuchukulia nguo uvae, utatembea hivyo hivyo. Kama hutaki tembea uchi.
Sasa nguo gani hizi?
Hivyo hivyo, mimi mwenyewe nimevaa kinguo kifupi, ndio wanataka tuvae hivyo ili tuingie kwenye mfumo wao. Mimi hata siwaelewi.
Mimi siwezi kuvaa bwana, mimi bora nikavaa hivi. Mimi siwezi bana kuvaa kinguo chenyewe makalio yanabaki nje.
Basi tembea uchi tu mwenzangu.
Haya sawa, mimi naenda kuzivaa, ila nikiona ni vifupi sana, mimi navivua.
Nenda kavae. Na zikiwa fupi sana utatembea huku unaziba makalio. Na ikishindikana hapo, shauri yako. Sina cha kukusaidia.
Kaka samani, nilikuwa naomba unielekeze hapa anauza miogo au mandazi mitaa hii hapa.
Usiniite kaka. Mimi naitwa Mr. Penda. Afu wewe si ndio wa siku zile pale chimbo eh? Oh, sasa hivi naoshaanza kuingia kwenye mfumo sasa. Mazile pigo hizo kumipiga siku zile. Sikuwa shawishi. Ila za leo zopiga. Zinifanywa nishawishi hela hii. Hii nakuja nayo chimbo. Leo tunaruka wote leo. Hey.
Hili nalo ninapenda mambo ya ovyo, yaani mijito yako sijui ipoje.
Vipi? Mbona umeamka asubuhi kama mama ntilie?
Acha tu mdogo wangu, mimi hapa naumwa na sijanywa dawa wala sijala, yaani sijapewa kitu chochote.
Tatizo lako wewe moja, unadharau kazi ya mama yangu. Hata mimi simpendi mtu anayedharau kazi ya mama yangu.
Yaani unavyokuwa unasema kwamba kazi ya mama yako sikuelewi, maana toka amefika hapa mimi sijawahi kupewa kazi yoyote ile, na wala mama yako sijawahi kumuona. Ni kazi gani unaoiongelea? Hebu nieleweshe basi.
Kazi ile ile anayekupa Laika ndo kazi anayefanya mama yangu, na ile ile kazi ndo inanifanya mpaka mimi naenda shule. Umeona hapa naenda shule kwa sababu ya hiyo hiyo kazi ya mama yangu. Hivyo simpendi mtu anayedharau kazi ya mama yangu.
Mbona mimi toka amekuja hapo Laika hajawahi kunipa kazi yoyote ile, na sijui ni kazi gani unaoongelea hapo.
Fanya kazi anayekupa Laika, utaishi vizuri.
Najuta kwa nini nilikuja huku. Ona sasa mimi naumwa, sina msaada wote, hamna mtu yoyote anayenisaidia. Ni bora hata nisingekuja, lakini yote na yote sababu ya dadangu. Dadangu amesababisha nimeondoka, nimemwacha Loni. Angalia sana anavyoteseka. Ni bora hata ningekuwa nyumbani Loni hata angenipa msaada wote, angenipeleka hata hospitali.
Sasa huyu si mjanja sana kuliko hata mimi baba mwenye nyumba. Sasa nyumba nimefunga, atanitafuta kwa muda atakaotaka yeye. Nyumba nijenge mimi, anisumbue yeye. Kazi tu kubadilisha wanawake, kaingiza huyu katoa huyu, kaingiza huyu katoa huyu. Kodi yangu aka hataki kunilipa. Wapangaji kama hawa mimi siwataki. Na sio kwa huyu tu, naanza kwa huyu, nitafuta kwa wengine.
Anko, nimefika muda mrefu sana hapa. Sema nimekuta kuna kufuli hapa mlangoni.
Ni kweli mjomba, nilitoka muda mrefu. Maana kuna baadhi ya wapangaji kwenye nyumba zangu wananisumbua kwenye kodi. Na hivyo basi nimeanza kufunga chumba kimoja baada ya kingine. Maana usumbufu kwenye nyumba zangu mjomba, mimi sitaki. Na ukizingatia mjomba, hapa ni mjini, hapa hakuna shamba, utasema utalima viazi, mihogo. Mjomba, shamba letu sisi ni nyumba hizi, upate kodi ndio upate kula. Sasa unapoanza kukusumbua mjomba, Wanayumbisha maisha yako. Mjomba, jana sijanywa chai. Kuna mpangaji amenisumbua wiki ya tatu sasa mjomba. Kodi hataki kunipa.
Inabidi watu kama wasumbufu wasumbufu wale unawafukuza.
Mjomba, ratiba hiyo nishaianza. Na hivyo nimetoka hapo kufunga chumba.
Sasa mjomba,
Bila shaka.
kuna issue moja ambayo imenileta hapa.
Ishu gani tena mjomba?
Kuna mtoto wa kike ananisumbua sana akili yangu.
Mjomba, dunia leo hakuna wanaume wanasumbuliwa na wanawake. Sisi wanaume sasa hivi tunasumbuliwa na fedha tu. Ni binti gani huyo mjomba anayekufanya wewe usilale?
Mjomba,
Na mjomba.
yule binti bwana nilikuwa nataka nimuoe. Lakini nimekuwa kila nikimueleza hataki kabisa hata kunielewa. Sasa sijui nifanye nini. Na ndio maana nimefika hapa kwa sababu umekuwa muda mrefu. Nadhani utaweza kunisaidia kwa hili.
Mjomba, kwanza ni mawazo mazuri. Mimi nitakuwa na wewe kwa kile unachokifikiria na kwa lile ambalo unalohitaji litokee. Kama una malengo ya kuoa, nitahakikisha mpaka mjomba nafanikiwa.
Asante sana mjomba. Nadhani kilichokuwa kimenileta ni hicho tu. Yule mtoto ananifanya silali. Sifanyi mambo yangu yote kwa sababu ya kumfikiria tu yule mtoto. Naweza kumpataje? Lakini kwa vile nimekueleza matatizo yangu, na imani utanisaidia.
Nitahakikisha nafika kwao ili nijue anaishi na nani au anaishi na mlezi gani, ili niweze kufuata taratibu zote ambazo zinahusiana na masuala ya ndoa. Pia mjomba, siku nyingine usije hapa, nipigie simu, maana na mpango wa kuhama hapa. Nataka nihamie kwenye nyumba yangu ile kule.
Ah, Mbagala.
Unajua mjomba, sasa hivi na nyumba nyingi mpaka zingine huzijui. Maana mimi nimewekeza kwenye nyumba rasilimali, sitaki kuweza kwenye magari, maana magari ni vitu ambavyo leo ajali, kesho imetokea tatizo hili, kesho tatizo hilo. Mimi sitaki mjomba, maana na pressure.
Una akili sana mjomba. Kwenye kujenga jenga hizo nyumba umefanya jambo la msingi sana. Basi sawa mjomba.
Haya mjomba. Mjomba, mimi nakuahidi kama utafanikiwa swala lako la kuoa, nitakupa nyumba moja.
Mjomba, nimefurahi sana.
Sawa mjomba?
Pamoja.
Haya.
Laika, kwa nini nakuelekeza kila siku hutaki kunielewa? Kwa unaumiza hisia zangu? Najitahidi kukuelewesha, unanichukulia mpuzi mpuzi tu. Nifanye nini sasa ndo nielewe?
Nishakwambia usinifuatilie, na ukiendelea nitakufanyia kitu kibaya.
Hivi wewe binti, umenimwagia maji nifungulie au kwa bahati mbaya?
Na wewe mtu mzima kisheti, umetoka huku unakuja kwenye miji hata hodi upigi. Nimekumwagia maji kwa bahati mbaya, hata sijakusudia.
Hivi unajua unaongea na nani?
Sitaki kujua mimi naongea na nani na wala sio kazi yangu, pia hainihusu.
Kwa hiyo mnatumwa kuja kumwagia maji wageni wanakuja katika nyumba hii. Wewe unamjua mmiliki wa nyumba hii?
Sitaki kumjua, ongea shida yako.
Kwa hiyo wageni wakija unajibu unavyotaka.
Wewe mbona una shida gani? Mbona sikuelewi maneno mengi? Nini unataka? Wewe sema kama unataka show. Karibu ndani.
Wewe sasa nasemaje? Wewe utamjua mwenye nyumba ni nani? Sasa hivi mimi sidili na wewe. Nitadili na huyu mtu aliyekuleta wewe katika nyumba hii. Maana nyinyi hamnijui mimi niko vipi. Naondoka. Nasemaje? Mimi naondoka, lakini nitarudi. Nitadili na mtu aliyekuleta kwenye nyumba hii. Sitadili na wewe. Na una bahati umekimbia. Ningekunasa makofi, ningekumamata wewe. Wewe hujui tu. Yaani nyumbani kwangu hapo namwagia maji, nyumba yangu mimi namwagia maji. Kwani mnisumbue? Maji nikija kwenye nyumba yangu mnanimwagia.
Sasa nasemaje, naondoka lakini nitarudi. Naroa kwenye nyumba yangu mimi. Hii nyumba unajua nijenga vipi?